Sasa umiliki na hatma ya ardhi ya marehemu kamishna wa mkoa wa zamani Isaiah Cheluget zimezidi kuleta utata na kuvutia uhasama kati ya wanajamii wa Cheluget aliyeaga mwaka 2017. Mapema leo, Nancy Kirui anayedai kuwa msemaji wa familia hii pamoja na familia yake alitangaza kupitia vyombo vya habari kuwa hatambui msimamo wa Moses Kipkirui Cheluget wa kukatana na tangazo la Rais William Ruto kuhusu suluhu ya mgogoro wa ardhi yao.
I didn't want to address that because he's a stranger. The grant specifically states who is the administrator, and he doesn't appear anywhere. So I would rather not recognize him in the sense that he actually is a stranger.
Hapo jana Moses Cheluget, ambaye alisema kuwa ni mwana wa Isaiah Cheluget, alitishia kuwasilisha kesi mahakamani dhidi ya Rais William Ruto kwa kile alichosema ni kupotosha umma kuhusu mgogoro wa ardhi yao iliyoko Ilmotiok kusini mwa Narok.
Rais alipokuja juzi, alikuja akaongelesha watu, akasema ameongea na baba mwenye alikufa miaka 7 iliyopita, na babangu amekufa. Hatujui wanafanya negotiation na nani kwa hii familia.
Mapema wiki hii, Rais William Ruto akizungumza katika kituo cha biashara cha Sogoo aliwaambia wakazi wa Narok Kusini kwamba amekuwa katika mazungumzo na familia ya Cheluget kuhusu utatuzi wa mgogoro wa ardhi wa muda mrefu wa familia ya Cheluget. Kulingana na Rais, serikali imekubali kununua kipande cha ardhi cha ekari 5,800 ili kuhamisha wakazi hao, hatua ambayo alisema iliafikiwa baada ya mashauriano na familia hiyo.
Maneno ya shamba ya Cheluget, tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Akekoshine.
Hata hivyo, Moses Cheluget amedai kuwa hamna mazungumzo kama haya ambayo yamekuwa yakiendelea kati yao na serikali, na hivyo basi Rais William Ruto anafaa kukoma kupatiana hati ya umiliki wa shamba hilo kwa umma kwa misingi isiyo ya kweli.
Naona ni uongo because sisi kama familia hatujapata ripoti yote, hatujui ni nani anaongea na rais. Ninashangaa kwa sababu mambo ya succession ya hii shamba ya mzee bado iko njiani, it is in process and we are waiting to see who should be the administrator of this land.
Hata hivyo, semi hizi za Moses zimeghadhabisha familia ya Cheluget huku wakimkana hadharani na kusema hawamjui wala kumtambua kama damu yao, na hivyo basi hana uhalali wowote wa kuzungumza kwa niaba ya familia.
In agreement with His Excellency President's statement at Sogoo, Narok South. We therefore wish to ask the members of the public to ignore any other persons purporting to speak on behalf of the family.
Isitoshe, Moses Cheluget anatajwa kuwa mwanaharamu.
All matters concerning succession and the estate of our late father was conclusively settled at the High Court in Kericho and a confirmation of grant issued on the 12th of June 2018.
Nancy Kirui akithibitisha umoja wa familia nyuma ya uingiliaji wa Rais William Ruto katika kutafuta suluhisho la kudumu la mgogoro wa ardhi hiyo iliyoko kaunti ya Narok.
We have already made an offer to sell the land to the government to settle the squatters.
Isaiah Cheluget, kamishna wa mkoa aliyekuwa na mamlaka makubwa zamani, alikuwa amedhamiria kutatua mgogoro wa ardhi hiyo, kipande ambacho ikiwa makubaliano yake yatakamilika na serikali kitawapatia hakikisho umiliki maelfu ya wakazi shambani humo. Serikali kwa upande wake inasema mazungumzo yanaendelea na ununuzi unaokusudiwa ni sehemu ya mpango mpana wa kuwapatia wakazi mahali watakapopaita nyumbani na bila shaka kutatua migogoro ya kihistoria ya ardhi ambayo imekuwa tangu miaka ya kitambo. Nancy na ndugu zake ambao wamekuwa wakiongoza mazungumzo wamesisitiza kuwa familia iko pamoja katika kuunga mkono mpango wa Rais William Ruto ili mradi tu taratibu zote za kisheria zitafuatwa. Hali kadhalika, kwa msimamo thabiti, Nancy Kirui ametangaza kuwa ni wasimamizi walioteuliwa tu kisheria ambao wanafaa kuzungumza kwa niaba ya aila ya Cheluget. Imani na tumaini za mgogoro huu wa shamba la Cheluget zinazidi kuning'inia kwenye kuta za mahakama, na wamiliki wa stakabadhi za shamba hilo ambao ni aila ya Isaiah Cheluget, kamishna aliyekuwa mashuhuri nyakati za utawala wa Moi. Ruga Evil, TV47.